Wastahili kuabudiwa, wastahili kuinuliwa, wastahili kupewa sifa na utukufu. Oh Yesu, wastahili.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndugu zangu wa Singida, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama una furaha na una amani, nipungie mkono. Punga mkono na Yesu makofi kabisa, na shetani ajue tuko hapa. Haleluya. Haleluya. Leo ni siku nyingine tena ambayo Mungu ameifanya, ni ya kipekee sana, na ndiyo siku yetu ya tatu na ya mwisho ya mkutano huu wa Mungu. Na kabla sijaanza, kwanza kabisa ningechukua nafasi hii kuishukuru serikali ya kijiji cha Kinyamwenda na kushukuru serikali ya kata na kwa kuturidhia, na hata kituo cha polisi Ngimu baada ya barua zetu na kuturidhia kwamba tuwepo hapa. Kwa hiyo serikali yote ya kijiji chini ya mwenyekiti wa kijiji cha Kinyamwenda, tunayo heshima kubwa sana. Mimi kama askofu mkuu wa makanisa ya Grace Evangelical Church Tanzania, ama makanisa ya Injili ya Neema Tanzania, kusema na washukuruni sana serikali yetu na viongozi wake ambao wana busara kubwa, baada ya kuona jambo hili ni kwa ajili ya Mungu, wakaliridhia na wakanipa kibali, na ndio maana tuko hapa kwa ajili ya ulinzi wao, na tunamshukuru Mungu na kila mtu aliyefika hapa leo siku ya tatu, wanaingia na kurudi wakiwa salama. Wanasema asante sana serikali ya kijiji, asante sana serikali ya kata na hata kituo chetu cha polisi kilichoko Ngimu. Na pia nichukue nafasi hii kushukuru kwa ajili ya watumishi ambao nimekuwa nao. Kuna baadhi ya wachungaji nimekuwa nao tangu juzi, jana na hata leo. Ninawakaribisha sana, na kama ni mchungaji anasema nafasi zao ziko huko mbele, maana wachungaji ni walezi wa roho za watu, na ni vizuri wakapewa nafasi, na ni jambo la heshima sana. Lakini kipekee pia, kabla sijaanza neno la Mungu, nimshukuru Mungu sana kwa ajili ya kanisa letu la Grace Evangelical Church, kanisa la Injili ya Neema lililoko hapa Singida, linalochungwa chini ya mchungaji William, ambaye ningeomba mahali alipo aje asimame hapa kwa wale ambao hawamfahamu waweze kumfahamu. Karibu sana pastor, na Mungu akubariki. Mpe Yesu makofi wakati anapopanda hapa jukwani. Huyu ndio mchungaji William pamoja na kanisa lake. Na washukuru sana. Mimi kutoka Arusha nisingeweza kufanya haya ambayo mnayaona, msingeniona kwenye hili jukwaa, lakini nilipowashirikisha kanisa ambalo liko chini yangu, ambalo linachungwa na huyu mchungaji, walifanya vitu vyote pamoja na matangazo ambayo nilikuwa nayaona, na wale ambao wameyaona matangazo yalisimamiwa na yeye mchungaji pamoja na kanisa lake kuhakikisha wameyasambaza. Ina gharama, lakini wameamua kwa sababu wamejua nini kusudi la Mungu ambalo anataka kulifanya Singida. Kwa hiyo pastor, nakushukuru sana pamoja na kanisa lako. Mungu wa amani akubariki sana. Na wote ambao wameshiriki kwa namna moja nyingine, ninawashukuru sana. Kwa hiyo kanisa letu liko pale Mweganji, mahali alipo mchungaji wetu liko pale Mweganji. Kwa mtu yeyote anayetaka kujua ama kunifahamu kwa undani ama kufahamu kanisa la Grace Evangelical Church kwa undani, japokuwa siku za nyuma watu wanaambiwa kanisa la Grace, kwa sababu kutokusoma mtu yeyote naye asije kwa kufanya wewe ni mjinga. Neno Grace tunaitaga watoto Grace. Grace ni neno la Kiingereza ambaye angeitwa kwa neno la Kiswahili angeitwa neema. Kwa hiyo Grace ni neema, kanisa la Injili ya neema.
Tunamhubiri Yesu kwa neema. Amina. Kwa hiyo ningependa tu niseme kwamba mtu yeyote anayetaka kujua huduma yetu, tuko wapi na kanisa letu liko hapo, mchungaji huyu anaweza akakupa maelekezo. Na wakati mwingine Mungu akikufungulia ufahamu, akakufungulia njia, ukaona ni vizuri kushiriki kuabudu pamoja nasi, utamwona mchungaji, kanisa liko hapo Mghanji. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Na pia nashukuru makanisa yote ambao wamekuja, ama washirika wao, ama pia na baadhi ya watumishi. Ndugu zangu, Mungu awabariki mahali mlikotoka, na hata watumishi wetu ambao wamepata nafasi ya kuwepo, na hata na wale ambao hawajapata nafasi ya kuwepo, Mungu tu awabariki, maana najua watumishi wa Mungu wana majukumu mengi. Lakini nina ujumbe mmoja tu wa Mungu kutaka kuja kuikomboa Singida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na nifungue basi Biblia yangu bila kupoteza wakati. Lakini nakumbushwa jambo mchungaji alisema kati nilipoingia, kuna watu walioponywa juzi na jana, na wengine wangetamani kutoa ushuhuda. Unajua, tunaposema Yesu anaponya sio kiini macho. Tunaposimama kusema Mungu amenituma sio kitu cha kidini, ni zaidi ya kidini. Kila mtu ana dini yake, hata na mimi nina ya kwangu. Lakini tunaposimama juu ya Mungu na kumuita Mungu, muumba wa mbingu na nchi, huwa yeye ni Baba aliyetuumba. Huwa anashuka kwa watoto wake kuwafungua walioonewa, waliopigwa na magonjwa na laana na umaskini. Huwa anashuka kuwaponya. Unajua Mungu akisema unapomwomba lazima anashuka. Haleluya. Ningeomba mimi nisome neno la Mungu. Tasoma kitabu cha Zaburi sura ile ya 62. Kitabu cha Zaburi sura ya 62, nitasoma mstari wa 3 na wa 4, kisha nitasoma mstari wa 8. Biblia inaandika inasema hivi: hata lini mtamshambulia mtu mpate kumuua ninyi nyote pamoja? Kama ukuta unaoinama, kama kitalu kilicho tayari kuanguka. Hufanya shauri kumwangusha tu katika cheo chake. Hufurahia uongo, kwa kinywa chao hubariki, lakini kwa mioyo yao hulaani. Mstari wa 8 anasema, enyi watu, mtumainini siku zote Mungu, ifunueni mioyo yenu mbele zake. Mungu ndiye kimbilio letu. Tarudia tena, enyi watu, mtumainini siku zote, ifunueni mioyo yenu mbele zake. Mungu ndiye kimbilio letu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ningependa nichukue nafasi hii kuleta ujumbe huu ambao Mungu alinituma hapa Singida, na nimeeleza siku ya kwanza ya Jumatano, nimerudia kidogo jana siku ya Alhamisi, na leo nahitimisha siku ya Ijumaa. Na nilisema jambo moja, majira kama haya ya masika si rahisi sana kuona mikutano ya Injili ama huduma ya mikutano, kwa sababu ni majira ambayo sio rafiki sana, kwa sababu watu wengi wako kwenye majukumu ya shughuli zao za kilimo ambazo zinawapatia watu riziki zao na familia zao. Na mimi nikakwambia Mungu aliponituma Mungu ndio mwenye majira yote ya kiangazi na masika. Na Mungu aliponituma Singida, si kwa sababu mimi ni mzaliwa wa Singida. Alinituma Singida kama mtumishi wake. Kabla hajanituma hapa Singida, nimetumwa maeneo mengi sana. Mbali na mikutano ninayoweza kufanya ya Injili, mbali na kanisa ambalo naweza nikalea, mbali na makanisa na wachungaji wengi zaidi ya wachungaji 200 na kitu na 300 ambao makanisa yao yako chini ya uongozi wangu, ambao tunaweza kupanga huduma na tukafanya. Lakini Mungu anapoamuru, nimekwenda mikoa mbalimbali ndani ya nchi ya Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania. Mungu akinituma kwa kusudi maalum, kwa sababu nilikuambia siku ya kwanza, mbingu na vyote vijazavyo ndani ya nchi ni mali ya Mungu aliye hai. Ndio maana mimi na wewe tulikuta dunia ikiwa tayari imeumbwa, tukaikalia dunia ambayo baba zetu babu zetu walikalia, nao wakamaliza wakati wake wakaondoka, wakaachia watoto wao, na hatimaye na sisi watoto wao tukaachiliwa, na sasa na sisi tunapata uzao, tutakuja kuachilia watoto wetu. Lakini nchi na vyote vijazavyo, aliyeanzisha mfumo huo ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo nataka niseme Mungu ndio mwenye nchi, ndiye aliyeangalia katika mkoa wa Dodoma, ndiye anayeangalia katika mkoa wa Iringa, Dar es Salaam na mahali popote, na ndiyo ambaye ameangalia katika mkoa huu wa Singida, na akanituma nieleze mambo ambayo yamefanya Mungu asijidhihirishe katika mkoa wa Singida, hata kama watu wengine wanaona maisha ni ya kawaida. Lakini nataka nikwambie, maisha tunayoishi si kama ambavyo Mungu anataka. Ni mambo ambayo yameingiliwa na si baraka ambazo tunaziona kama ambavyo Mungu anataka tungeziona. Na kwa sababu hiyo Bwana akaniambia utakwenda kusimama Singida. Na kama angeniambia nisimame Singida mjini, ningesimama Singida mjini. Lakini akaniambia nisimame maeneo haya, kama vile ambavyo nimeenda mikoa mingi. Nakumbuka mwaka jana mwezi wa 10 Bwana alinituma Mwanza, nikaenda kasimama kwenye uwanja wa CCM Kirumba kati kati ya Mwanza, na nilifanya mkutano wa siku 5. Mungu alinipa maagizo juu ya Mwanza, na nataka niwaambie, nilipomaliza nilifanya na sehemu zingine. Kwa hiyo nimetumwa Singida, na nataka nirudie ujumbe huu ili kila mtu aliyoko hapa aelewe. Ndio maana nilisema ujumbe huu unapoleta sio wa dini fulani, ni kwa ajili ya watu wote wanaoishi Singida, kwa sababu Singida ni mali ya Mungu, na Mungu ndio amekuweka wewe Singida ili uishi, kwa sababu nchi hii, mkoa huu ni mali yake. Mungu atusaidie. Singida inasumbuliwa na roho ya maskini. Singida imekumbwa na roho ya maskini ambayo sababisho lake ni nguvu ya wachawi na waganga. Wachawi walipopata nafasi kuikamata Singida pamoja na waganga, ndio waliopelekea hatima ya Singida kuwa eneo maskini. Na wanafanyaje? Walichofanya waganga ni kuizindika ardhi, kuitoa kafara kwa shetani. Miaka hiyo waliofanya sio sasa, saa ingine sio wakati wa uburi wako. Mambo hayo yalifanywa nyuma sana, wakati watu wanaendelea na watumishi wengi ambao wameitwa na Mungu wanahubiri Injili, lakini katika ulimwengu wa roho tayari maajenti, wachawi na waganga walipata nafasi kuizindika Singida, wapata nafasi wa kutoa kafara zao Singida, na nchi ikaingia kwenye laana. Na kwa sababu hiyo nchi kila wakati inavyokwenda ikawa mafanikio, baraka zikawa zinakimbia hatua moja baada nyingine. Kila miaka inavyoenda umaskini unaingia Singida kuliko ilivyokuwa. Kadri miaka inavyoenda hali inakuwa mbaya kuliko ilivyokuwa. Ndiposa Mungu akaniambia Singida ni mali yangu. Nimeikumbuka Singida.
Wachawi wamekalia Singida, wamekalia anga la Singida, wanaamua hatima ya watu wa Singida, jambo ambalo ni chukizo kwa Mungu. Maana kumbuka, wachawi ni mawakala wa shetani, waganga wa kienyeji ni mawakala wa shetani, watumishi wa Mungu aliye hai hao ni mawakala wa Mungu aliye hai, wanamwakilisha Mungu aliye hai. Nimeitwa kuja kusimama Singida kama wakala wa Mungu aliye hai, kuharibu kazi za shetani aliyozifunga ardhi ya Singida na kuwafanya watu wa Singida kuwa maskini. Mungu atusaidie. Na ndio maana wanaweza kukumbuka miaka ya nyuma, historia inasema baba zetu hawakuwa na mifugo ambayo ilikuwa ni kama Maasai wanaolima na matrekta kama sasa. Baba zetu walitumia majembe ya mikono. Baba zetu walitumia majembe ya mikono. Hawakuwa na ng'ombe za Maasai kama sasa hivi. Hawakuwa na nyenzo kama sasa hivi za matrekta. Hawakuwa na power tiller. Lakini unaona walikuwa navuna na mvua zinanyesha kwa majira, zinalea, zinafanya watu wavune. Lakini angalia leo hii, watu ambao, vijana ambao wana maendeleo, vijana ambao wanataka maendeleo, vijana ambao wanataka kupanuka, tunalima heka 30, heka 20, heka 15, heka 50, lakini mavuno yake wanapata gunia 10, gunia 15, gunia 20. Lakini umeburuza mbuga, umeburuza ardhi zaidi ya heka 30. Jambo ambalo watu wanasema ardhi ya Singida haina rutuba. Swala sio rutuba, swala ni ardhi ya Singida imelaaniwa, na waliolaani ardhi ya Singida ni wachawi na waganga. Na mimi nimesimama mahali hapa kama nilivyotangaza siku mbili zilizopita, natangaza wachawi wanakwenda kuharibikiwa Singida, na ardhi ya Singida inaenda kumrudia Mungu, maana nguvu ya Mungu inaenda kurudi Singida. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, yuko Mungu aliye mkuu kuliko wachawi. Yuko Mungu aliye mkuu kuliko waganga. Waganga nao walizaliwa na wanadamu. Walizaliwa. Wachawi walizaliwa na wanadamu. Naomba nisikilize. Mungu ni mkuu kuliko maswali ulionayo wewe kichwani mwako. Mungu naye mhubiri wa Bwana wetu Yesu Kristo ni mkuu kuliko matatizo ulionayo. Mungu ni mkuu kuliko milima yote ambayo waweza kuhesabu. Mungu ni mkuu kuliko elimu yako. Mungu naye mhubiri ni mkuu kuliko kiburi ambacho mtu anaweza kuwa nacho. Mungu ni mkuu kuliko majini yote ambayo wachawi wanayatumia na waganga. Yuko Mungu ni mkuu kuliko kitu chochote. Mungu ni mkuu kuliko hili jua ambalo linatuangazia. Mungu yeye akisema hakuna mwanadamu anayekataa. Bwana Yesu asifiwe. Wachawi walipoikamata Singida wakasababisha kuamua hatima ya mauti. Kwa hiyo ndio maana unaona watu wengi Singida wanakufa. Sio mpango wa Mungu. Watu wanauawa kwa sababu serikali ya shetani katika ulimwengu wa roho inaamua kupitia wachawi, kupitia waganga. Wakiamua kumuua mtoto wa fulani wanamuua, wakiamua kumharibu mtoto wa fulani wanamharibu, wakiamua kuharibu ndoa fulani wanaiharibu, wakiamua kuharibu mwili wa mtu fulani wanaweza wakaharibu. Na wameharibu watu wengi sana, wameharibu mafanikio ya watu wengi, wameharibu uchumi wa watu wengi. Vijana wanapojitahidi kulima wana malengo yao, lakini baada ya muda yanatokea yanayotokea. Ghafla mtoto kijana watu wanarudi nyuma, ndoa ile inarudi nyuma, wanaanza upya. Wanaweza wakalima miaka miwili, mwaka wa tatu anapanga bajeti vizuri, mwaka huo ndio jua linawaka ya mwezi wa pili hakuna mvua, kila kitu kinakauka, mtu anarudishwa nyuma, kama vile watu wa mjini wanasema unarudi kijijini. Nataka nikwambie haitakaa itokee kiangazi Singida. Miezi ambayo mnasema haitanyesha, natangaza itakuwa inanyesha, ili watu wajue yuko Mungu mwenye Singida pia. Sema amina kauli. Haleluya. Na nilikuambia jana na juzi, hata kama mnada huu watu wasingekuja, Mungu aliniambia simama Singida ili uwe wakili wangu, watu wachache wasikie, ili wajue mimi nimeijilia Singida. Unanielewa kitu nasema? Kwa hiyo hata kama mtu ananipinga, hata kama dini ipo inanipinga, hata kama wachawi wako hapo wananipinga, maana najua wengine wamekuja kunipima.
Watoto wanaanguka. Nataka nikwambie from now itakuwa ni mwisho. Hakuna mtoto atakayeanguka shuleni tena, hakuna. Ndipo watajua Mungu anatawala. Na wale wachawi kama wanafikiri mchezo, waende wakapime, waende tena kutafuta kuangusha wale watoto, watakuta nguvu ya malaika wamekaa. Alafu wasipoangalia wanapigwa na aibu, wakiangalia wanauawa wenyewe, watazikwa na wananchi wenyewe. Sema amina. Bwana asifiwe. Naomba nisikilize. Singida, wachawi walipopata nafasi wakawa wanaachilia mauti. Hata ukifanya biashara unaweza ukawini mwaka mmoja, mwaka wa pili wanakufanya hakuna. Sio kwamba wafanya biashara hawana akili, wana akili sana, wana mipango mizuri mno, lakini ulimwengu wa roho ndio naamua. Kuna kitu inaitwa ulimwengu wa roho wa shetani, unakandamiza watu wa Mungu. Ndio maana nataka nikwambie, ninatangaza nikiwa hapa, haijalishi Ramba hawasikii sasa hivi, lakini natakwambia watakuwa ushahidi, maana wataona mambo mengi yatabadilika. Singida inakwenda kubadilika. Nakwambia mtakuwa mnaona hata maji ambayo yanatiririka kwenye mchanga, ndipo tajua nguvu ya Mungu ambayo aliweka kwenye ardhi tangia enzi ya mababu zetu. Mungu anairudisha ile nguvu, na unapokanyaga baraka zitakuwepo. Maana sasa hivi nchi imelaaniwa, ardhi imelaaniwa, watu wanapopita unakuta unatembea na mikosi, unapolima hufanikiwi, ni kwa sababu nchi imetolewa kafara, nchi ililaaniwa. Unajua wachawi ndio wanaotamba, wanaharibu maboma ya watu, wanaharibu plani za watoto wa watu, wanawasumbua hata wanaoenda sekondari, wanasumbua hata mtu anayetaka kujijenga, wanawaletea magonjwa, wanawaletea matatizo, wanawafanya watoto wengi wawe walevi, waharibikiwe, wazazi wao wasifaidi. Nataka nikwambie hilo jambo litakuwa ni mwisho, maana Mungu anashuka Singida, anaitakasa tena Singida, watu watainuliwa, baraka zitakuwepo, matajiri watakuwepo Singida, wasomi watainuliwa Singida, na hakuna atakayeweza kuzuia. Sema amina. Bwana asifiwe. Mungu amekumbuka Singida. Wako wahubiri waliohubiri kwa taabu, wako baba zetu katika mkoa wa Singida ambao walibeba moto wa Mungu, walitembea nyakati hizo za giza, wakahubiri kila mahali, kukatokea uamsho mkubwa Singida. Lakini kwa kuwa wakati wa uamsho ule unatokea, wakati hao watumishi wanakwenda huko kule, shetani alikuwa na kikao na kuandaa waganga na kufanya matambiko na kuua ile nguvu na kunena mauti juu ya makanisa, ananena mauti juu ya watumishi. Baada ya muda, makanisa yaliyokuwa yanastawi, watu waliokuwa wanakimbilia kwa Yesu, watu waliokwenda wanafunguliwa, ghafla binivu ile nguvu wanajikuta haipo, yale maono nakuta hayapo, ghafla wanaanza kuteseka, na mwisho nakuta watu wanaanza kutumia tu akili na kufundisha maandiko tu pasipo ufunuo wa Roho Mtakatifu. Singida ikaanza kukamatwa na shetani. Bwana akaniambia na kutuma Singida mwanangu, nimewakumbuka wale watumishi. Watumishi wengine wamelala katika Bwana, lakini wengine wapo, wengine walipokea wito, wito ukafa. Akaniambia usiwalaumu, waambie mimi Mungu nimewaona. Ni kwa sababu anga lile lilikuwa linanena kinyume chao, na ndio maana likawaua wengi kiroho na wengine wakauawa kimwili. Anasema nimekumbuka agano ambalo baba zao wa imani walisimama, walinililia mimi Mungu, nikaifungua Singida, na kisha shetani akaja kuwakamata. Sasa hivi nimewakumbuka, naenda kurudisha tena moto huo, naenda kuinua tena hao watumishi, naenda kuinua hayo makanisa. Uamini usiamini, moto wa Mungu unakwenda kushuka na kila kitu kitatiishwa, na Mungu peke yake atatukuzwa, na matajiri watakuwepo, na waheshimiwa watatokea, na wenye elimu watasoma. Hakuna atakayekuwa mtumwa tena, maana Singida imefanywa mtumwa miaka mingi, na wengine wakaenda mikoani wakawekwa kuwa watumwa kwenye mikoa mingine. Bwana anaenda kuwarejesha na kuwafungulia milango. Singida inakwenda kubarikiwa. Sema amina.
Hakuna atakayezuia, hakuna atakayepinga. Watoto wetu wameharibiwa na ulevi, wamekosa hata ramani ya maisha. Nataka nikwambie usijilaumu, na wanadamu wasikulaumu. Watu hawajajua utendaji wa shetani ulivyo mbaya. Shetani ni mbaya. Ndio maana Biblia inasema wala msimpe ibilisi nafasi. Akipata anaharibu. Kazi yake ni kuua, kuchinja na kuharibu. Hana sifa ya kupanda, hana sifa ya kujenga. Lakini Yesu anasema nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Nataka nikwambie, nataka nikuhakikishie, ardhi ya Singida inaenda kuponywa. Hakuna atakayeweza kuizuia tena. Watu watakuwa wanalima, wanaona matokeo makubwa. Mvua hizi zitakuwa zinanyesha kwa majira yake. Ile kitu ambacho watu wamezoea mwezi wa pili hakuna mvua, watashangaa baada ya mkutano huu, watashangaa, wataona mvua zinanyesha kama vile mnavyoonyesha mwezi wa kwanza, kwa sababu Bwana yuko mahali hapa. Zitakuwepo ishara ambao watu wasema kulikoni, watasema kuna mtumishi mmoja alisimama Singida akasema Mungu amemtuma, akayatangaza haya. Haya ni matokeo yake, na Mungu atapata utukufu. Mungu atapata utukufu. Mungu atainuliwa. Mateso hayatakuwepo tena. Waliokutegea mitego ya kichawi, ni zamu yao na wao kukipata. Walizoea kutesa kwa zamu kwenye anga juu. Nataka nikwambie leo napohitimisha, anga lote litakuwa limekabiliwa na Mungu. Wanapoinuka na nyungo zao, wanapoinuka na wingo zao, wanakutana na mwenye mbingu na nchi, wanashushwa chini. Itakuwa aibu kwao, ndipo watajua uchawi sio kitu. Na mimi nataka nikwambie vijana wote ambao wamedanganywa baada ya kuona kwamba hawana namna, maisha yanaharibika, biashara zinaharibika, mali zinaharibika, ng'ombe ambazo unategemea unalimia mwaka mmoja, mwaka wa pili unaona zinapata magonjwa, zinakufa, unaanza kuunganisha tena moja. Nataka nikwambie ng'ombe hazitakufa. Nataka nikwambie hao ambao wameshughulika na hayo, wao ndio wanaenda kuharibikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Na ndio maana vijana ilifika mahali wakakata tamaa, na walipokata tamaa wakaamua kwenda kwa wataalamu ambao wanaita wataalamu ni waganga wa kienyeji, mawakala wa shetani. Wameenda huko, wanaambiwa boma lako linalogwa, unataka kijana nikuzindikie boma? Anasema naam, nataka nizindikie boma. Anakuambia leta kiasi fulani, leta pesa kiasi fulani, leta ng'ombe kiasi fulani. Na wengine wametoa ndugu zao kuwa kafara, maana shetani alitawala Singida. Wengine hawakuona aibu kuwa watu wengine ili wao wapate mali. Mambo hayo yanakwenda kuwa kinyume, Mungu anaenda kuyaondoa. Na ndio maana walipokwenda kwa waganga, mtu anakabidhiwa jini. Sema jini. Wewe unafikiri umepewa dawa, kumbe umepewa jini. Jini lenyewe shetani mwenyewe alishalaaniwa mbinguni. Alafu unaenda kwa wakala wa shetani, mganga anakwambia hii nenda ukatege hapo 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 hapo. Wengine wanaboresha zaidi, wanaita utambo. Singida hakuna cha utambo tena. Yesu anaenda kuwa utambo wenu katika jina la Yesu. Haleluya! Hayo ni majini tu, haya ni mapepo tu. Na nakumbuka jana nikati naomba, mbingu zimefunguka, naona maelfu ya malaika, lakini cha ajabu naona wanakwenda kama iramba, naona wengine wanaenda kama manyoni, wanaenea kila anga. Bwana ananiambia nimeshusha malaika wangu wa vita. Mikaeli ana jeshi lake, mkuu wa malaika wote mbinguni anaitwa Mikaeli. Anasema jeshi chini ya Mikaeli linashuka Singida kwa sababu kulithibitisha neno langu. Kwa hiyo maboma yaliyoonewa, maboma yaliyopombazwa, maboma ambayo kuna mapepo, kuna majini, wewe utajua saa ngapi yameondoka, yanakimbia, maana mwenyewe naye anajua saa hii mwenye mbingu na nchi amekuja. Oh, haleluya! Bwana asifiwe. Kwa maana Singida Maskini. Na ule maskini ukawafanya watu wa Singida kudharauliwa. Mtu akimwona mtu anatoka Singida anaona hawa hawana akili, hawana chochote, hawa wapeleke shambani tu wakalime, hawana thamani. Wakadharauliwa na wakafanywa watumwa. Mtu anayekudharau anakufanya mtumwa. Watoto wetu nao wakadharauliwa, jamii zetu wakadharauliwa, elimu zetu zikadharauliwa. Lakini Bwana amegeuza kibao. Bwana amegeuza nini? Kibao. Yuko Mungu ambaye halali usingizi kama mimi na wewe. Yuko Mungu aliyeumba mbingu na nchi akamuumba na mwanadamu. Yuko Mungu ambaye ameweka utaratibu wake. Kizazi kinaweza kikapita kikaja kizazi kingine. Yeye ni yeye yule. Yeye habadiliki. Ndiye yeye aliyeiona Singida. Nataka nikuhakikishie na kutangazia maneno haya. Sijaja kama askofu mkuu wa makanisa ya Grace Tanzania. Nimekuja kama mtumishi wa Mungu na mjumbe wa Mungu niliyotumwa. Mkutano huu ni wa kinabii wa kutangaza. Ndio maana sijaja na timu. Vinginevyo ningekuja na waimbaji mashuhuri ambao ungewasikia wanavyoimba hapa. Kila mtu angetoka kila mkoa, maana hiyo ingekuwa ni injili. Lakini nimekuja kwa ushuhuda kuyatangaza yale ambayo Mungu ameniambia nije kuyatangaza. Lakini nikimaliza kutangaza, mwenye kazi anaachiliwa kazi yake. Sema amina. Leo unaweza ukaniona sio wa maana kwa sababu unauliza ni wa dini gani. Nataka nikwambie, wakati unakuja huko mbele utakuja kusema Mungu mtunza huyo mtumishi, maana amekuja kuleta ukombozi kwa ajili yetu na watoto wetu na wajukuu zetu, maana we Mungu ulimtuma. Na ndio maana utajua wa Mungu anawapenda wanadamu. Utaanza kumtafuta wewe mwenyewe bila kulazimishwa na dini. Sema amina kama unanielewa. Haleluya. Nilipoenda Mbeya mwaka jana, nilitumwa wakati mgumu sana. Nilitumwa mwezi wa 4. Mnakumbuka watu wengi ambao mnaangalia taarifa za habari, hasa wale wanaoangalia kwa njia ya TV. Mwaka jana mwezi wa 4 kule Mbeya, mvua zilinyesha mfululizo, miundombinu yote, barabara zikavunjika vunjika, miji ya watu ikabebwa na maji, watu wengine wakafa kwa maji, mafuriko. Ndio saa hiyo Mungu ananiambia nenda Mbeya. Nilipowashirikisha watumishi wachache ili kunisaidia kukodisha vyombo huko Mbeya, kunisaidia kupeleka matangazo kwenye redio, wakakataa. Wakasema, Bishop, huku utakuja kuaibika, mvua zinanyesha, hakuna cha mchana, hakuna cha usiku. Na mimi karibu nipate wasiwasi. Bwana akaniambia, aliyekutuma sio dini yako, aliyekutuma ni mimi Mungu, kwa sababu nina agano na wewe kwa ajili ya kufungua maeneo yote yaliyokuwa yamefungwa na shetani. Nimekupa hayo mamlaka. Kwa hiyo nenda mwanangu. Nikapita hapa nikikimbia kwenda Mbeya na watu wachache, tena kwa gharama zangu. Nilipofika Mbeya, nakwambia mvua zinanyesha. Hata ukitembea kwenye uwanja kama huu, nakwambia kuna uwanja waitwa wa siasa pale Mbeya, unatembea maji yamejaa, watu wanavua soksi zao, wanakunja suruali zao. Nakwambia Mungu alifanya kitu cha tofauti sana. Siku ile wakati naenda kwenye mkutano, nilishuhudia hata siku ya kwanza, nikamwambia Mungu, sasa utafanya nini? Maana mvua zimenyesha, nami nimejitahidi kwa maagizo yako. Vyombo vimetangaza vya redio na hata magari tumelipia magari yanatangaza kwenye mitaa mbalimbali ya Mbeya kwa gharama kubwa. Nimekodisha vyombo kwa gharama. Tumekuja mahali hapa Mungu, mvua zinanyesha, nani atakuja kusikiliza mkutano? Bwana akaniambia, wacha kunung'unika, nenda kwenye mkutano. Nikaondoka kwenda kwenye mkutano, watu wa Mungu. Nilipofika kwenye mkutano, nikapewa nafasi saa 10. Ile saa 10 kama na robo hivi inakwenda na nusu. Na saa hiyo mvua zinanyesha, zimezingira kila mahali. Zinanyesha mvua kubwa, sio manyunyu, ni mvua zinanyesha.
Halafu ghafla nikamwambia Mungu, nimesimama hapa nasaidiwa na mwavuli. Kiongozi mmoja niliyofuatana naye ananisaidia kwa mwavuli. Nikasoma neno la Mungu kwa kifupi. Ghafla Mungu akaniambia, sikiliza sasa mwanangu, watangazie wale watu waje, waambie waje, waambie waje. Wamesimama pembeni mwa nyumba zao kule kule, wachache. Hawezi kuja uwanja wamejaa maji, hawezi kuja kwa sababu mvua zinanyesha, wengine hawana mwavuli. Nakwambia Mungu ananiambia endelea kuwaita, wabembeleze, waambie njooni mje kusikia kile ambacho Mungu ameniita na kuniambia nije hapa Mbeya kuja kuwaambia njooni, kuna kitu Mungu anakuja kuwaambia. Watu wakaja, nikawabembeleza zaidi ya nusu saa, ndipo watu nikiwaangalia wamefika kama 70, kama 70. Watu 70 kwenye uwanja mkubwa ni kidogo sana. Nilipofika ghafla Bwana akaniambia tazama pale juu. Nilipotazama juu nikamwambia Mungu sioni kitu, naona mvua. Akaniambia waambie hao watu mkono wangu uko pale juu, kwa hiyo waambie naenda kuisimamisha ile mvua kwa mapenzi ya Mungu, haitanyesha kwa siku 4. Siku ya 5 tutakapomaliza mkutano ndipo mvua itanyesha. Unajua niliposema jamani, Mungu ananiambia mvua haitanyesha, mnaiona hii haitanyesha kwa siku 4 zote nitakapokuwa kwenye mkutano, kuanzia siku leo ya kwanza haitanyesha mvua, maana anayeleta mvua na anayeleta kiangazi ndio anayesema na mimi, aliyeumba mbingu na nchi ndio anayesema na mimi, mvua haitanyesha. Kwa hiyo nikaistopisha mvua, nikaambia wewe mvua, kwa mkono wa Mungu uliye juu angani, kwa siku 4 kuwe kweupe, kusinyeshe, kuwe kiangazi, ili watu wa Mbeya wasikilize kusudi la Mungu. Watu wakaguna. Ni kama kitu anasema, baba, hapo umekosea. Hapo umekosea kwa sababu Mbeya hii mvua haizuiliki, inanyesha. Utaibika sasa. Maana wakaguna. Unaguna nini kama ndani yao walikuwa waniambii namna hii? Lakini nataka nikuambie habari njema. Mungu akisema hakuna atakayezuia. Baada ya dakika chache, dakika chache, maana nimetangaza na nikasema mahali popote serikali inapojisikiliza ya mkoa, kesho wakaanza kutengeneza miundombinu mahali watu hawapiti, wasaidiwe, maana mvua itanyesha siku 4. Watu wakanyamaza, wakaniangalia kwa huruma, wakasema huyu kijana watu wametoka wapi? Mbeya hii, Mbeya hii saa hii. Wachungaji wachache niliokuwa nao, wengine wamejificha huko, maana wasema sasa itakuwa aibu hii. Nikasema aliyebeba kusudi la Mungu ni mimi. Nyie mkubali msikubali, Mungu halii mboga jikoni, mtajua yuko Mungu aliye hai. Haleluya! Na Singida mtajua yuko Mungu aliye hai. Bwana asifiwe. Baada ya muda mchache kukawa kweupe, upepo ukavuma, kukawa kweupe. Nilipotoka madhabahuni nikamwambia kesho, maana hamuamini, leo nimewatangazia mvua imestopishwa, kesho naitangazia Mbeya iko hapa, ije hapa, nije waambie lile Mungu aliloniambia. Bwana akaniambia ukitoka hapa nenda kituo cha redio. Nikaondoka nikaenda kwenye kituo cha redio mahali wanarusha matangazo, nikaenda nikalipia, nikakaa, nikatangaza hilo tangazo ya kwamba mvua imesimamishwa na Mungu siku 4. Siku ya 5 mvua itaanza baada ya mkutano kuisha. Redio ikasikika kila mahali. Kesho yake asubuhi gari inapita, tumelipia gari. Naambia hakuna mvua, wananchi waje kwenye mkutano. Unajua tulikuwa napita na mke wangu kwenye maduka. Mama anasema tutembee tembee kabla ya mkutano. Tunatembea tembea kwenye maduka, tunaangalia angalia vitu hapo kwenye maduka. Ghafla wale watu hata hawatujui, maana saa hiyo mimi nilikuwa nimevaa vaa tu namna ambayo nimevaa, halafu nimevaa nguo za kawaida tu. Halafu wale watu na wauliza, jamani, mke wangu anawaambia, jamani, nimesikia kuna mkutano. Mke wangu ndio anawaambia, nimesikia kuna mkutano. Kumbe sisi ndio wenye mkutano. Asikia kuna mkutano hapa, nyie hamjaenda, hamwendi kwenye mkutano. Anasema, yule baba ambaye amezuia mvua, tutakwenda, maana huyo mtu ni wa Mungu, amezuia mvua, haijanyesha. Nakwambia Saa 8 ya mchana kumepambazuka, na serikali naye inaenda kutengeneza miundombinu, barabara, madaraja na kutengeneza barabara za diverge ili watu wapite na magari yao na kuwasaidia watu wengine, na kuambia watu wanasema twendeni tukamwone yule mtumishi aliyesimamisha mvua. Hawasemi twendeni tukasikilize injili. Wanasema twendeni tukamwone yule mtumishi aliyesimamisha mvua. Wakaja wakati wananishangaa, Mungu akaporomosha injili kwa ajili ya Mbeya. Oh, hallelujah! Yes. Kwa siku 4 hakuna mvua. Siku ya 4 nakwambia hivi, walikuja wachungaji wote, walikuja waimbaji, walikuja watu. Kila mtu kifua mbele anasema, hey, huyu ni mtumishi wa Bwana. Sasa leo kifua mbele, mbona siku ile wakati naanza mlikuwa mnanificha? Mlikuwa mnaona itakuwa aibu. Nataka nikwambie, watu wanaweza wakakudharau rafiki, kwa sababu maisha yako sasa yamepigwa na nguvu ya umaskini. Wanaona boma lako sio kitu, wanaona mji wako umeharibika, na saa ingine watoto wako uliowategemea wameharibiwa na ulevi, wengine na bangi, wengine wameharibiwa, wameenda mikoani, na huko naye hakuna kitu wanachokifanya. Wamekuwa watumwa tu kwenye maboma ya watu, wanatumwa hapa na pale, wanakunywa tu mapombe, hawana mbele wala nyuma, na hawezi kuja nyumbani kwao, maana sasa watakuja kufanya nini? Hawana kitu chochote, wamepigwa na umaskini. Na baba naye huku Singida analaani, anasema matoto haya nimeyazaa nini? Mama naye analaani, anasema watoto wa fulani ndio wanaotunza wazazi wao, lakini haya ya kwetu yameshaenda, yameishia. Ni nini? Ni kama sijazaaga tu, yaishie huko. Wacha kulaani watoto wako, ni kwa sababu ya wachawi. Wachawi ndio waliofanya hivyo, wakaleta laana. Na mimi nataka nikwambie, kwa malako, hata kama wewe ni maskini, Mungu anaenda kulibariki. Hautakuwa jinsi ulivyo. Wamama, hata kama ulikuwa hujawahi kuona watoto wako wako mbali na wengine wamewakatia tamaa, utaona Mungu atawafungulia njia huko, na Mungu atakutana nao huko. Wataanza kuja wakiwa na mafanikio. Wale ambao wamesoma lakini wamezuiliwa kwenye ulimwengu wa roho, watajulikana kwamba Mungu yupo pamoja na watu wa Singida. Sema amina kama unanielewa. Bwana asifiwe. Itajulikana, hakuna atakayeweza kuzuia. Umaskini hautakuwepo, kudharauliwa hakutakuwepo, maana watoto wa watu wengine wamezalishwa wakiwa vidogo, wameharibiwa. Ukitaka kwenda hata kushtaki, wewe unaenda kushtaki, nani anakusikiliza? Maskini wewe, una nini? Hata shauri lako likipelekwa tu tarafani, hata wilayani, unaogopa hata kwenda huko, hata nauli yenyewe hakuna. Unasema basi tu, basi tu, unanyanyaswa. Leo mwisho wa kunyanyaswa kwa jina la Yesu. Leo mwisho wa kunyanyaswa katika jina la Yesu. Sema amina kama unanielewa. Ngoja mimi nimalize kuhubiri, masika yachanganyie, uendelee kumuinua Mungu lime. Sema amina. Sema amina. Mungu anaenda kuachilia heshima Singida. Mungu anaendelea kuachilia baraka Singida. Wale ambao walirudishwa nyuma, Mungu anaambia anaenda kuinua tena watoto wa kiroho aliyekuwa amewapa agano lake, wito wake. Naona Singida kizunguko kuliko mwanzo. Naona watu wengi wanaenda kumkimbilia Mungu kupitia watumishi wa Mungu. Mungu anaenda kuachilia moto wake tena kwa watumishi. Ndio maana jana nimewaombea watumishi baraka na amani, nikawaombea na watoto wao maisha yao marefu tena ya baraka, maana watu walichoka, walikatishwa tamaa na nguvu za kichawi, wanashindana kwenye ulimwengu wa roho na matokeo yake wanaharibiwa kwenye ulimwengu wa mwili. Mungu aliyenituma Singida ni mwaminifu. Naomba usimame nipate kwenda kuomba pamoja na wewe, maana masika yake yamefika. Masika ya baraka ya Singida imefika. Haijalishi nchi zinazozunguka Tanzania, na baadhi ya Tanzania nchi ni kame. Ukienda Kenya hapo mifugo inakufa, ni kame. Lakini Mungu aliyenituma hapa Anaambia mvua itanyesha kwa sababu itakuwa ni ishara. Shule zetu watoto wataanguka Singida, watoto wetu watainuliwa, waliofungwa na uchawi na nguvu za giza fahamu zao zitafunguliwa. Hakuna yeyote tena atakayeweza Singida. Watumishi wale waliozembea Mungu atawatokea, atawaambia yapasayo. Ila la msingi, ndio maana nikasema juzi, lazima wajikane. Kubeba msalaba ni kujikana. Kujikana ni maana yake ni kujitoa, kuyasikiliza maagizo ya Mungu na kuyafanya yapasayo. Mungu asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Kama unasema maneno haya ndio, shangilie Yesu kwa makofi. Nataka niombe. Najua wengine wamekuja mnadani. Nimalize kuomba, wengine watapitia mahitaji yao na nini. Itakuwa ni jambo zuri kabla mnada hujaisha. Kwa hiyo nisogelee hapa nifanye maombi pamoja na wewe. Sogelee hapa. Najua wako watu wengi hapa ambao baada ya jana kuona Mungu anavyofanya miujiza. Unajua Mungu akisema unapomuomba lazima anashuka. Asiposhuka atasema mbona anaongea tu kama huyo Mungu anamuita, mbona sisi wagonjwa tuko hapa hatuponi? Lakini uliona kilichotokea ndani. Nataka niseme ndugu zangu, nitaomba baraka na kila mtu aliyoko hapa. Utakapoondoka hapa, haijalishi maisha ya imani yako yakoje, lakini kikubwa Mungu anaijilia Singida. Mtu mmoja anaitwa Petro. Petro, Mungu wakati anashughulika na uchumi katika eneo lile, kulikuwa na roho ya umaskini ambayo inahitaji watu wafanikiwe. Unanielewa na unanisikiliza? Yesu alipoenda akatafuta chanzo ili wamsikilize. Akamwambia Petro, unaweza ukaniazima mtumbwi wako ili maana watu wananisonga sana. Nikikaa hapa watu watanishika. Nikae ndani ya maji watu wawe huko ili nihubiri neno la Mungu, alafu baadaye nitakurudishia mtumbwi wako. Petro akawa muungwana, maana wao wamefanya kazi usiku kucha. Akaambia mtumbwi huo Bwana, akauingiza kwenye maji kidogo, ukamsaidia. Aliona hao watu ni maskini. Ndio maana umaskini ni mbaya. Ndugu zangu, umaskini ni mbaya. Umaskini mbaya, ndugu zangu. Umaskini hata kama una akili watu wanaona kama huna akili. Umaskini ni mbaya. Wamama wanajitwika vyungu, wanakwenda kuemea. Umaskini ni mbaya. Wababa wanabeba miti wanaenda kuuza. Umaskini ni mbaya. Hakuna mtu asiyependa maisha mazuri. Hakuna mtu asiyependa heshima Bwana. Shetani ni mbaya, analeta umaskini. Kuna watu hata wakikaa kwenye mkutano wa kitongoji tu, akinua mkono, naambia wewe, kumbe na wewe hapo. Maskini. Biblia inaambia hekima ya maskini haisikilizwi. Petro baada ya kumpa Yesu mtumbwi wake, baadaye anawaambia nashukuru nimefanya kazi ya Mungu. Sasa ninyi na nyie vueni samaki. Akasema sikiliza bwana mkubwa, si tumekuheshimu tu, si kwa sababu alikuwa hatuna kazi. Tumefanya kazi usiku kucha, hatukupata hata samaki. Kwa mwingine aseme tumefanya muda mrefu kazi, uchumi umeharibika. Hakuna uchumi. Maana kina Petro, kumbuka Petro alikuwa na familia yake mpaka na mama mkwe alikuwa kwao. Wasomaji wa Biblia wanajua. Ndio pale alipougua, Yesu alipoenda anasema mama mkwe alikuwa ni mgonjwa. Yesu akakemea ile homa ikaondoka. Mama mkwe akaanza kumtumikia Yesu pamoja na Na watumishi wengine. Unanisikiliza kitu nasema? Ndipo Yesu akamwambia, hata kama wewe ni maskini Bwana, niliyosimama hapa wewe hujajua mimi ni Mungu niliyekuja kwa njia ya mwili. Angalia mpaka wavu. Anasema wewe tupia pale. Petro akamwambia, kwa neno lako rafiki, tatupie nyavu. Na mimi nataka kuambia, nitakapokuombea kwa neno la Mungu anaonipa, maisha yako yatabadilika. Na maisha yako yakibadilika, utamuuliza Yesu kama Petro alivyosema, alipoona ametupia nyavu, akafanikiwa, akarudisha, mpaka akaita na mitumbwi ya majamaa na marafiki wakaja. Walipokuwa wanavua zile samaki, uchumi ukakaa vizuri, akaondoka akamfuata Bwana Yesu, akamwambia, sikiliza Bwana, mimi sijaona mtu mwenye heshima kama, ondoka kwangu, mimi ni mwenye dhambi, sistahili hata kusimama mbele yako, umenifundisha kitu cha ajabu, hebu ondoka Bwana. Haimaanishi alikuwa anamfukuza kweli, alishindwa afanye nini? Ambia basi ondoka, sijaona mtu namna hii. Ndipo Yesu akamwambia, tangu sasa utakuwa mvuvi wa watu. Na mimi nataka nikwambie, wengi wana sita sita kwa sababu ya imani zao. Wataambiwa wamekuja kwenye ule mkutano, waambie hivi, baba mchungaji, baba padri, baba askofu, huo mkutano ulikuwa unatangaza juu ya kuikomboa Singida, sio wa dini fulani. Ndio maana mimi sijatangaza dini yangu. Kwa hiyo waambieni wachungaji wasipelekewe maneno ambayo hayafai. Waambie mimi ni mshirika wako halali. Lakini pale tulienda kwa sababu mkutano unatangaza juu ya Mungu kuikomboa Singida. Kuna bwana mmoja ametumwa. Na mimi nataka nikwambie, na baada ya kukuomba sasa nitakuombea baraka. Nitakapokuombea kibaraka, nenda, utaanza kuona maisha yako yanaanza kustawi hatua kwa hatua, hatua kwa hatua. Itafika mahali usema aliyenifanikisha ni nani? Mimi maisha yangu yote nilikuwa nimeshindwa. Ukajua ni Mungu aliyetangazwa kwenye vile viwanja vya Singida mahali hapa. Nakwambia utageuka mwenyewe, utaanza kuwatafuta watumishi wa Mungu, utasema huyo ndiye Mungu ninayetaka nimwabudu katika roho na kweli. Sema amina. Watumishi wengi, wewe hujaenda Dar es Salaam, hujaenda Arusha, watu wanafanya maagano, wanaenda kuzimu, wanapewa nguvu za kuzimu. Lakini Biblia inafundisha utawatambua kwa matunda yao, tabia yao, mwenendo wao, sema yao. Wana viburi, wanajinua, si wanyenyekevu. Wafuate historia yao. From nowhere, eti wewe ni mhubiri, lazima ulitunzwa na nani? Nani alikuongoza sala ya toba? Nani alithibitisha ulipoitwa? Kwa maana historia ya Yesu Kristo haijaanza alipozaliwa, ilianza enzi ya kina Daudi, kizazi kile. Bwana, naomba zuia mvua kwa dakika hizi. Inua mikono yako, inua mikono yako. Sikiliza, sikiliza, naelewa unachokifanya. Roho yako ni ya thamani kuliko kitu chochote. Hii ni ishara ya kile nilichosema jana. Siogope ndugu yangu.
Wastahili kuabudiwa, wastahili kuinuliwa, wastahili kupewa sifa na utukufu.
Ninaomba unisogelee hapa niombe pamoja nawe. Wakati ninapoenda kuanza maombi, nitaomba hatua kwa hatua kama Mungu anavyoniongoza. Na mwisho nitaitangazia hii mvua. Na mvua itanyesha. Itanyesha kwa sababu Mungu anasema. Hainyeshi kwa sababu naangalia mawingu ama naangalia kiangazi. Oh, haleluya. Mauti imenenewa mashambani, imenenewa kwenye biashara, imenenewa kwenye miili ya wanadamu. Lakini wakati napoomba, roho ya mauti haitasimama tena. Roho ya magonjwa haitasimama kwenye anga wala kwenye mwili wako. Una ugonjwa wote, una kisukari, Una pumu, una ukimwi, una tatizo lote lililologwa. Wakati napoomba, nguvu ya Mungu itashuka mahali hapa. Na itakaposhuka, wewe jikague mwili wako, utaanza kuona wewe mwenyewe unaanza kutembea ni mzima. Mungu anatupenda ndugu zangu. Lakini kabla ya hapo, nataka roho yako ikubaliane na Mungu ya kwamba unamhitaji Mungu. Mungu aliyemtoa Yesu Kristo akaja kafa msalabani kwa ajili ya dhambi za wanadamu. Naipatanisha roho yako na Mungu, sio kitu kingine. Ndio maana sijakwambia juu ya dini yangu, wala sijaambia juu ya dini yako. Mimi nakwambia juu ya Yesu. Utakwenda, nenda, jisalimishe kwa, ambie nimeokoka kwenye huo mkutano pastor. Watakupokea, wana neema, watakubariki. Umeshuka Singida kuikomboa Singida dhidi ya vita, mauti na kila laana iliyoachiliwa Singida. Mungu asante kwa kunipenda na kuniweka Singida. Na tangu sasa Bwana, ninanyenyekea kwako, ninatubu kwako, nisamehe dhambi zangu, niwe na ushirika na wewe, nitembee na wewe. Hivyo nakukiri Bwana kuwa wewe ni Mwokozi wa maisha yangu tangu siku ya leo. Shetani, baba wa uovu, baba wa laana, baba wa faraka, baba wa magonjwa, ninakukataa kutoka rohoni mwangu. Kufu wa Mungu Baba, asante Yesu kwa kunisamehe dhambi zangu. Asante Yesu kwa kuniokoa katika jina la Yesu. Amen. Inua mikono yako sasa. Nasimama Bwana mbele ya jukwaa hili na mbele ya watu wako na mbele ya senta hii ambayo umenipa Bwana kusimama hapa Singida. Nakataa roho ya mauti katika hili anga katika jina la Yesu. Mauti iliyotangazwa kwenye hili anga, ewe nguvu za mauti kwenye hili anga, uliamua siku zote maisha ya wanadamu na kuwachezea na kuwaua na kuwaharibu, ninakukataa roho ya mauti uliowabika watu wako mauti, uliowabika watu wa Mungu mauti, ninakukataa laana za kila namna, mauti ya kila namna ninaikataa kwenye hili anga katika jina la Yesu. Ninaamuru mauti, ondoka, ondoka kwenye hili anga, anga la Singida, anga la uwanja huu, anga la watu hawa, anga la watu hawa, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Na tangu sasa ninatangaza uzima kwa watoto wa Mungu hawa. Mauti ondoke kwako, mauti iliyotangazwa juu yako, mauti iliyotangazwa kwenye mwili wako, mauti ya magonjwa, mauti ya maskini, mauti ya laana, iondoke juu yako kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya magonjwa, roho za magonjwa yaliyosababishwa na wachawi, magonjwa ya kila namna uliotupiwa na wachawi katika nyumba yako, katika mwili wako, kwa watoto wako, kwa jina la Yesu Kristo nakataa roho ya magonjwa. Ewe magonjwa, nisikilize kwa jina la Yesu. Ng'oka roho ya magonjwa, ng'oka kwenye miili ya watu hawa, ng'oka kwenye miili yao, ng'oka kwenye matumbo yao, ng'oka kwenye fahamu zao, ng'oka. Come out, come out, come out. Nguvu ya magonjwa, nguvu ya magonjwa yaliyokaa kwenye miili, yaliyokaa kwenye viungo, yaliyokaa kwenye miili yao. Come out, come out, toka kwa jina la Yesu. Out. Na watenga na roho ya maskini, roho ya maskini, roho ya maskini iliyotamkwa Singida, iliyokamata Singida, naikataa roho ya maskini, Ondoka juu ya ardhi ya Singida, ondoka juu ya anga la Singida. Roho ya maskini iliyonenwa na wachawi, iliyonenwa na waganga, na wafunga sasa, naiamuru sasa, hiyo nguvu ya maskini, hiyo nguvu ya uchawi, hiyo nguvu ya uganga, hiyo nguvu ya magonjwa, hiyo nguvu ya laana, hiyo nguvu ya faraka, hiyo nguvu ya usuda, nailaani sasa, naing'oa sasa kwa jina la Yesu. Nafungua njia za watu wa Mungu, njia zao zilizofungwa miaka mingi. Nafungua njia zenu zilizofungwa miaka mingi. Nafungua njia zilizofungwa na wachawi miaka mingi. Nafungua njia zilizofungwa maboma miaka mingi. Magonjwa yasiyotokana na Mungu aliye hai, magonjwa ya laana ya uchawi, magonjwa ya laana ya maskini, magonjwa ya laana ya uganga, na wafungua kwa jina la Yesu. Come out. Come out. Come out. Yes. Yes. Kila mtu hapa atapokea. Kila mtu hapa atapokea. Haijalishi umefungwa na nani. Haijalishi umefungwa na nani. Unafunguliwa sasa. Kuna watu waliolala, waliofungwa na magonjwa ya kuzimu, walionenewa magonjwa ya kuzimu, walionenewa magonjwa ya laana, walionenewa kushikwa, walionenewa maskini, walionenewa kuchanganyikiwa na kufungua sasa kwa jina la Yesu. Fire! Fire Holy Ghost! Fire Holy Ghost! Fire Holy Ghost! Fire Holy Ghost! Jesus. Na wainua watumishi wa Mungu, na wainua watumishi katika mkoa wa Singida. Baba, na wainua kwa maombi mbele zako, ukawaita kwa mwito mkuu, wakaelewa mwito wao, na wainua mbele zako Yehova, na wainua katika mwili wa Kristo, wasikamatiwe tena na nguvu za Kristo, wasikamatwe tena na nguvu za udhaifu. Na wainua huduma zao, nainua tena maono yao, nainua ndoto zao. Wasikandamizwe tena na nguvu za giza, wasikandamizwe tena na nguvu za wachawi, wasikandamizwe tena huduma zao, wala makanisa yao, wala maombi yao, wasikandamizwe tena. Na wainua kwa jina la Yesu. Na waombea amani, na achilia amani kwa watumishi wa Singida, na achilia amani watumishi wa Singida, na achilia furaha, maana mara nyingi wamenyimwa amani, wamekatishwa tamaa, wakakosa amani, wakaanza kuchoka kwenye mito yao. Na wainua tena Mungu wa Ibrahimu, na achilia amani kwa watumishi wa Singida katika mwili wa Kristo, wainjilisti, manabii, walimu, wachungaji, maaskofu, mitume. Nawaombea baraka Yesu, na wainua baraka zao mbele zako, na wainua na wake zao wakujua Mungu wa pekee na wa kweli. Usiwaache na wake zao Yesu, usiwaache na makanisa yao, usiwaache na utumishi wao Yesu. Na kuinua kwa ajili ya watumishi wa Singida. Na wabariki Yesu, na wabariki Mungu, na wabariki Yesu. Kuna watu walianza kuomba, Bwana ananiambia ni kwa sababu wamefungwa fahamu zao na maajenti. Naenda kuamuru sasa, ufahamu wako ufunguliwe katika jina la Yesu.
Wako. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kataa hiyo hali. Kemea kwa jina la Yesu. Kemea kwa moto wa Roho Mtakatifu. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Nakataa. Nakataa. Na zilaani hizo ndoto. Nguvu za giza zilizofunga ufahamu wangu, zilizofunga hatua zangu, nazikemea. Fire! Fire! Na wewe omba, kataa hiyo hali. Sema kwa jina la Yesu. Kemea, kemea, kemea ziondoke, kemea ziondoke, ziondoke kwenye mwili wako, ziondoke kwenye viungo vyako. Kemea. Yule alianguka mlete. Mashemasi, leta huyo mtu. Wale wanaoanguka leta hao watu hapa mashemasi. Jesus, kemea hiyo hali kwa jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu. Wengine wamefungwa kwenye ndoto na vilaani za roho. Kwa jina la Yesu wapandishe. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Na laani hizo ndoto. Wengine wanachukuliwa kama msukule. Jesus. Jesus. Kuna watu wako hapa anaotaka ana mtoto lakini hajawahi kushika mimba na ndoa yake imeanza kuleta shida. Ninaenda kuamuru hiyo roho iliyokufunga kwenye ulimwengu wa roho. Shika hiyo tumbo mwanamke, shika hiyo tumbo mwanamke, kwa jina la Yesu Kristo. Nakataa hiyo nguvu ya giza, nakataa hiyo nguvu ya kukuonea. Ondoka kwenye ile tumbo la uzazi kwa jina la Yesu Kristo. Nakataa huo tasa, nakataa huo tasa, nakataa hiyo tasa kwa jina la Yesu. Fire! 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 Jesus! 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 Nakutenganisha kwenye hatua zako, nakutenganisha kwenye mafanikio yako, nakutenganisha kwenye boma lako, nakutenganisha kwenye huduma yako, nakutenganisha na makanisa ya Mungu aliye hai kwa jina la Yesu. Jesus! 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 Kila roho inayoshindana kwenye uwanja huu, kila roho ya maajenti iliyotumwa kwenye uwanja huu, naikamata sasa, naikamata kwa Roho Mtakatifu, naikamata kwa moto wa Roho Mtakatifu, naikamata na kuiteketeza, naikamata na kuiunguza, naiharibike sasa, na wasidumu sasa, na waangamie sasa. Karabashamarabo, rikamarobo masamarabo, rikamarobo samarabalita. Ninaona vita vinapigana katika ulimwengu wa roho, alafu naona malaika wa kila aina wanashuka, naona mbingu zinafunguka. Rikanarobo samarikalobo. Sante Bwana kwa jicho lako, sante Bwana kwa mkono wako. Kuna watu wanafunguliwa kwenye vifungo walionenewa maneno mabaya na maajenti. Shinarobolota masama hamaridalota masayalidalo kawa maridalota masaka rikamarobosa. Ile roho ya faraka iliyotupiwa kwako, mkawa na faraka. Kuna watu wana faraka mahali hapa, hata wasalimiani, wana chuki ambaye anatamani angepata hata nafasi angemlisha mwingine sumu. Roho yake inaumia sana anapomtazama. Bwana anashuka anaharibu hiyo roho, maana hiyo roho iko ndani yako. Hiyo roho ni ya mauti iliyopandikizwa. Kwa jina la Yesu naikataa. Ewe roho ya mauti, now I command evil spirit now, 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 now. Yes, roho ya mauti. Rakamaroboshi, rakamarabasaka, rakamarabashi. Kama umenenewa maneno mabaya leo mwisho, watu waliokunenea maneno mabaya leo mwisho. Kuna familia imegombana na familia nyingine, hawaendeani nyumba zao. Hizo ni roho za kukutenganisha. Kwa jina la Yesu Kristo, Sikiliza. Unavyoona Mungu anafanya operation hapa, ni nguvu iliyoshuka katika ulimwengu wa roho. Sioni hapa tu, naona na kwenye maboma, naona na kwenye maboma, naona na kwenye maboma, hata maboma ambayo hukuyadhani. Mungu ananiambia napita Singida, naona na kwenye maboma walioonewa na nguvu za giza, alafu shetani akawatazamisha watu. Shetani akamwambia fulani ndio mbaya, fulani ndio anayekuloga, lakini yeye shetani akajificha. Nataka niseme hivi, Mungu ameshuka anapiga hiyo nguvu, na wale watu wanakwenda kupatana, na wale watu wanaenda kuondoa sababu zao, wanaenda kuondoa hiyo faraka, na wale watoto wanakwenda kutembea pamoja kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo. Maana Mungu anashuka Singida, naona malaika wanaoshuka, malaika wa vita Mikaeli, naona malaika wa vita Mikaeli wanashuka, naona jeshi kubwa linaloshuka Singida, alafu naona jicho la Mungu linashuka linatazama. Kwa jina la Yesu, naona watumishi wa Mungu katika mkoa wa Singida, naona moto unashuka kutoka mbinguni. Maana wakati naona naanza kupata hofu, nasema Mungu, unataka kugharikisha nchi? Ananiambia hapana, sio kugharikisha nchi, mtumishi wangu, watangazie watoto wangu kinachoendelea. Ananiambia mimi ni moto ulao, mimi ni Mungu moto ulao, ninashuka kwa ajili ya watumishi Singida niliowaita nikawapa mwito mkuu, shetani akawapiga, shetani akaharibu na familia zao. Bwana ananiambia nimewakumbuka agano nililofanya Singida, nakumbuka watumishi waliosimama Singida wakati wa giza. Bwana ananiambia nashuka na huo moto, sio tu kutakasa ardhi ya Singida na kutakasa anga, lakini Mungu anataka kuikalia Singida. Anawarudia watumishi wake, anarudi hata kama wakiwa nyumbani, hata wakiwa shambani, Mungu anawajia kwa roho wake, na roho wake ni mtakatifu, na moto wake unashuka juu yao kwa jina la Yesu, na watajua yapasayo na wataelewa sasa Mungu anasema nini. Naona hiyo nguvu inashuka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo. Naamuru kaskazini, magharibi, mashariki, wafunguliwe mahali walikopata tamaa, wanafunguliwa kwa jina la Yesu aliye hai. Jesus, Jesus, saidieni Jesus. Naona nguvu zinashuka kwenye mabomu. Napotazama naona mpaka mwisho, kama njia ya kwenda Tabora, naona moto, naona malaika wanaopanda na kushuka, naona adui yakiondolewa, naona roho za maagano yakiondoka kwenye ardhi, naona saini zao zikifutwa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Naona watoto wa kiroho waliopata wito wanainuliwa upya. Mungu anawakumbuka. Raka mashaka. Natamka amani kwa watumishi. Uweza wa Bwana utakuwa juu yao kwa jina la Yesu aliye hai. Jesus. Hao wanaoanguka wakianguka huko ni ishara ulijua Mungu anafanya kazi. Maana unaona jua mimi sijawagusa kwa mkono wangu. Mungu ulituma neno lake kufungua. Ulikuwa na ugonjwa, jicheki, usipopata hofu. Fanya mazoezi. Wakanijelea watu kama wawili wanaongea na mimi dirishani. Mmoja akaja akanitazama akasema yeye ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Mganji. Yeye ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Mganji kule Bondeni Ngimu. Akaniambia nilikuwa nataka niongee na wewe. Akaniambia juu ya nini? Akaniambia kwa sababu shule yetu inavamiwa, watoto wanaanguka, wanafanya nini? Nikamwambia tuongea kesho, sio sasa, niache. Lakini nimeelewa. Nikamwambia Bwana nimwambieje? Maana akiniambia nenda nitakwenda. Lakini Bwana akaniambia ndio maana naleta ukombozi Singida, na kwa sababu hiyo Nenda simama, waambie watu wangu, mimi Mungu nimesema unakwenda kuombea shule zote katika mkoa wa Singida. Na napoombea shule zote katika mkoa wa Singida, jambo hili litakuwa historia. Maana Mungu anaambia hayo ni majini na mapepo yanayotumiwa na mawakala kuzimu kuwatesa watoto wa Mungu. Kwa hiyo huyo mwalimu kama yuko hapa, Mungu akubariki sana kwa kusimamia familia, jamii zetu na watoto wetu. Lakini nataka nikwambie mwalimu kama uko hapa na walimu wengine kama wako kwenye shule za kata mbalimbali, kata ya Ngimu, kata ya Itaja na kata zozote, mahali popote, tarafa zozote, wilaya yote, mkoa wote, tunakwenda kuomba. Mungu ameniambia nakwenda kuomba, na hizo shule nazikabidhi sasa hivi kwa Mungu, na zile Mungu atazilinda zile shule, na wale maajenti ambao wanajipenyezaga watapokwenda watakutana na Mungu anayelinda hiyo shule, na wakijaribu kufosi watakufa wao, na aibu itakuwa juu yao, watakufa kifo kimwili, na wanadamu watajua Mungu amewaua. Na sasa nazileta shule zote za misingi, shule zote za sekondari, shule za kibinafsi, taasisi mbalimbali za shule, kwa jina la Yesu Kristo. Baba, nakuinua wewe, naziinua zile shule mikononi mwako, zilikuwa majini na mapepo yakitumika kuharibu watoto fahamu zao. Wamevuruga fahamu za watoto wasiweze kufaulu, wamevuruga watoto wakawafanya maajenti. Baba, naachilia ulinzi juu ya hizo shule. Shule zote watoto hawataanguka tena. Shule zote kuanzia za chekechea, shule zote kuanzia shule za msingi, shule zote kuanzia shule za sekondari. Oh, Bwana wa majeshi, oh, na vyuo vikuu, oh Bwana, kwenye mkoa huu, kwa jina la Yesu Kristo naachilia ulinzi wako, nazikabidhi zile shule zote mikononi mwako. Bwana Yesu, uzilinde. Wewe uwe Mungu wa shule hizo, wewe uwe Bwana kuongoza walimu hao wanaofundisha watoto wetu na jamii zetu. Mateso kwenye shule, shule za kawaida, shule za chekechea, shule za misingi, shule za sekondari, nafunga huo mlango wako shetani, na hayo majini, na hayo mapepo, na hayo laana tangu sasa, naachilia moto na hukumu kwa haki. Kwa jina la Yesu, msikaribie hizo shule tena, msizisogelee hizo shule tena milele. Na Bwana, nakukabidhi hizo shule uzilinde usiku na mchana. Walinde watoto wetu Bwana, walinde watoto wanaosoma katika shule za mkoa wa Singida, na hata wakiwepo na watoto wa wilaya hizi Bwana, mkono wako usike Mungu, katika jina la Yesu hawataanguka, watainuka kielimu, watakuwa na akili, watafanikiwa. Na waombea na walimu wao, walimu wakuu na walimu wasaidizi, wafanye wawe kielelezo. Na waombea baraka kwenye shule zao, kusiwepo na nguvu yoyote atakayewasumbua tena. Na wainua Bwana juu ya elimu zao, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante Bwana, haleluya. Bwana, asante kwa kuwafungua watoto wako. Tangu sasa mko huru, simama, mko huru. Jesus mighty name. Mko huru. Jesus, amkeni. Wamefunguliwa, mshangilieni Yesu kwa makofi. Asante Bwana.
Wastahili kuinuliwa, wastahili kupewa sifa na utukufu. Oh Yesu wastahili.